Gilly Bonny Online TV.
Askofu wa KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani Dr. Alex Malasusa leo Jumapili ametangaza msamaha kwa mchungaji wa ushirika wa Kijitonyama Dr. Eliona Kimaro ambaye alipewa likizo ya siku 60. Usiku wa Januari 16, 2023 ilisambaa video ikimuonyesha mchungaji Kimaro akiwaeleza waamini wake kuwa amepewa likizo ya siku 60 baada ya kuitwa katika ofisi ya msaidizi wa askofu na kufanya kikao na mkuu wa jimbo. Likizo hiyo ilikuwa inamalizika Machi 17 na mchungaji Kimaro alipokuwa akiwaaga washirika wa Kijitonyama alisema baada ya likizo hiyo hatorudi hapo, ilieleza sehemu ya ripoti hiyo. Katika msamaha huo leo uliotangazwa katika ibada iliyofanyika ushirika wa Kinyerezi Tabata na kuongozwa na Askofu Malasusa, ambapo ametangaza uamuzi wa kanisa hilo baada ya mchungaji Kimaro kupewa fursa ya kuwasalimia waamini na akaomba radhi kwa yote yaliyotokea.
Wapendwa wachungaji na washarika kwa ujumla, nichukue fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya Yesu Kristo kuja katika kukutana nasi, lakini pia kutufundisha yale ya mbinguni. Yesu alitufundisha kupitia sala yake kwamba tunapoomba, tunapotamani kusamehewa, basi tufanye hivyo kama nasi tunavyowasamehe wengine. Mchungaji ELIONA Kimaro, umeomba msamaha kwa kanisa, kwa wachungaji wenzako, kwa jamii, kwangu na hata kwa Baba Askofu Mkuu wa kanisa. Sisi pia tunakupa pole kwanza. Katika jambo lolote linalopita lazima liumize nafsi. Tunakupa pole pamoja nawe, pamoja nasi. Ninachofahamu ni kwamba kanisa siku zote inapopita katika ulimwengu, shetani pia hujihudhurisha. Na tunapoona mitikisiko ya kanisa, na hasa sisi washarika, tusiwe mashabiki, kwa sababu pale ni nuru na giza vinagombana, na shetani anaweza kaingia katikati ya watu wa Mungu na akatutikisa. Mchungaji Kimaro, Yesu alisema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Tunapokaa katika mioyo ikawa safi, tutamwona Mungu, na ndio business yetu. Hatuwezi kwenda kokote katika ulimwengu huu tukahangaika katika maisha yetu, lakini lazima tuwe na moyo safi. Ninajua zipo taratibu za kanisa ambazo kama ulivyosema zilikuwa nzuri na umeendelea kupata nguvu, lakini watu walikuwa hawaelewi. Lakini wewe umeendelea kutafuta uso wa Mungu na huduma ambayo Mungu alikuita kwayo. Washarika, na wasihi tena, nimesema mara nyingi sana, sote ni Wakristo, lakini wengine tumeitwa ili tuwaongoze katika kazi ya Mungu, na hao ni wachungaji. Tuwatunze, tuwasaidie, tuwaombee, tuwapende. Mchungaji Kimaro, ndugu yangu, kama ulivyoomba, na mimi nasema hata kwa niaba ya washarika, umesamehewa na Mungu. Endelea kukaa, endelea kutafakari, endelea kutafakari, endelea kukaa karibu na Mungu. Shetani kamwe asituondoe katika mstari. Naomba nikushike mkono Sana sana mama, ninajua pia umeumia sana. Endeleeni kutafakari na kukaa chini ya miguu ya Mungu. Tunaiona huduma yenu na Mungu awatie nguvu. Nitaendelea kuwaombea kwa sababu ni jukumu langu na ninyi bado ni watoto wangu. Mungu awabariki sana. Mungu akupe nguvu mama. Asante sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Katibu Mkuu, nikushukuru kwa hekima ambayo umeitumia kuwa jimbo. Naomba ufike. Mungu aendelee kufanya kuwa mchungaji mwema. Mungu aendelee kufanya kuwa mtumishi mwema. Naomba ndugu yetu Kagirwa, zako wote tumepata mshangao, na ndio Mungu alivyo. Mungu ni wa mshangao kila siku. Bwana Mungu